Ya kukusanya mmeyapita, mmefanikiwa tena kwa 120%. Mbili, miradi iliyokuwa imekufa kabisa toka mimi sijazaliwa, naona fahari kwamba miradi hii imefufuka nikiwa kijana, tena nikiwa waziri wakati wangu. Hilo peke yake linanifanya nile ugali wangu nifurahi kwamba hili jambo lilianza mimi sijazaliwa, limekuja kutokea mimi nikiwepo. Tatu, mmebuni kuwa na vitu vipya ambavyo hatukuwahi kuviwaza wala kuvifikiria. Leo shirika hili, naibu waziri wewe mgeni, hili leo linashindana na makampuni makubwa ya Kiaustralia kutafuta tenda za kuchoronga drilling ambayo ni very expensive. Wakati tunaangalia dunia inabadilisha mfumo wa maisha ili kulinda mazingira, ukataji miti, matumizi ya nishati ambayo ni chafuzi kwa mazingira, shirika hili limebuni. Tuna mradi wetu wa kuchimba makaa ya mawe. Tayari shirika limeshaleta mtambo wa kutengeneza makaa ya mawe ya kisasa ambayo yatatusaidia kulinda misitu yetu, kuzalisha nishati ya kupikia. Na watu hawajui nishati ya kupikia ndiyo nishati expensive kuliko yoyote. Na ukifanya hesabu, maskini anatumia hela nyingi zaidi. Nitakupa mfano. Kwa mfano, wale watu pale Dar es Salaam, maana pamoja na mambo yote mtu anayeongoza kwa kuconsume mkaa, pamoja na kwamba yuko Dar es Salaam kuna umeme, kuna kila kitu. Dar es Salaam kuna kila kitu, ni Dar es Salaam. Nchi nzima consumption ya mkaa Dar es Salaam. Sasa watu wengi wanaoishi Dar es Salaam wako watu wa kipato cha juu, wako wa kipato cha kati, na wengi wako kipato cha chini. Hao kipato cha chini unajua wanaishije? Akitaka kupika maharage anaenda pale ananunua kisado cha mkaa cha shilingi 2000. Alafu ananunua kisado kingine cha chakula cha mchana na kisado kingine cha chakula cha usiku. Useme tu ananunua 2000 mbili kila mlo, maanake huyu mtu anatumia shilingi 6,000 kwa ajili ya nishati ya kupikia kwa siku. Kwa hiyo kwa siku mara 30 anatumia 180,000 nadhani. Bili ya umeme ya 180,000 bado kwako wewe, si matumizi ni makubwa sana. So utaona aliye maskini gharama ya maisha ni kubwa zaidi kuliko aliye na nafuu ya maisha ya kupata huduma nyingine. Hiyo ni opportunity kwa shirika linalochimba makaa ya mawe. Hiyo opportunity mkiiona, mna capitalize. Tunazalisha makaa haya, makaa tunafanya marketing, watu wajue. Wakishakujua, mimi natamani ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, makaa ya miti haya yanayouzwa yatoke kwenye market, uingie mkaa wa mawe ambao ni rafiki kwa mazingira na tuuze kwa bei nafuu kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini. Shirika hili limefanikiwa kuleta huo mtambo wa kutengeneza coal briquettes, na kwa kweli mafanikio haya ni makubwa na ya kupigiwa mfano.
Ushirikiano ule ule ili kuhakikisha kwamba hili shirika linaendelea kufanya vizuri kwa maslahi ya taifa. Nichukue fursa hii pia nimkaribishe mjumbe mgeni Mama Yukobeth, na nikiri tu kwamba QDS quadrant geophysical, lakini mimi sikuwa na sehemu ya kujificha. Lazima nitaje namba, umekusanya kiasi gani, miradi iko wapi. Kwa hiyo anajua namna ambavyo shirika lilikuwa linashambuliwa, lakini chukua pia nafasi hii kumwambia kwamba shirika lile la wakati ule sio la sasa hivi. Nataka nimtoe hiyo hangover. Na nilikuwa natamani hata sasa hivi itwe ni New State Mining Corporation STAMICO. Mambo yamebadilika sana, ni kutoa wasiwasi jumbe mama yangu Yukobeth. Shirika sasa hivi linafanya vizuri sana na shirika liko kwenye mipango mizuri ya kulipeleka mbali zaidi. Nikukaribishe na nikuahidi ushirikiano pamoja na wajumbe wote kwamba kwa kushirikiana na management bado tutaendelea kuhakikisha kwamba shirika hili Linakuwa miongoni mwa mashirika ya muhimu sana katika uchumi wa nchi kupitia uchumi wa madini. Mheshimiwa mgeni
Kama jinsi alivyosema kaimu mtendaji wa shirika, tunafurahi kwamba hii ni mara yetu ya pili, ni awamu ya pili kuteuliwa kuliongoza hili shirika kama bodi, na naamini kabisa kwamba uteuzi huu umetokana na jinsi wizara ilivyokuwa inatuona tulivyofanya kazi yetu katika kipindi cha kwanza, na kama kuna mafanikio makubwa ambayo yametokea, sisi kama bodi tunaamini kwanza ni jinsi ambavyo mlipanga hii bodi, lakini na maelekezo ambayo mtupatia wakati unakuja kuzindua bodi katika kipindi cha kwanza. Kama mkurugenzi alivyosema, shirika lilikuwa katika mazingira magumu na tulikuwa na matatizo mengi, na moja ya tatizo ambalo sitakaa nikalisahau ilikuwa ni tatizo la mtaji. Na sisi tulikuja na slogan ya kuomba kwamba serikali kwa maana kupitia wizara itusaidie mtaji ili tuweze kukwamua hili shirika. Wakati nikiwa mgeni na sisi wote tukiwa wageni, kwa mshangao mkubwa, Mheshimiwa Waziri, ukiwa wewe mwenyewe ulisema sitoi hela hata moja. Ninyi wenyewe ni lazima mjisimamie, muhakikishe kwamba hili shirika linafanya kazi kwa matarajio ya wananchi na viongozi ambao wameliweka hapa nchini. Na hiyo ilikuwa ni mwanzo wa sisi kukaa na kufikiri zaidi tutafanyaje. Na leo kama alivyosema MD, ni hakika maelekezo ambayo uliyatoa na baada ya kuyafanyia kazi, leo shirika lipo kama jinsi ambavyo tunaliona. Kwa hiyo kwa kweli nikushukuru sana.